Achana naye. Hapo unajua mimi nakupendaga. Kwani ukiniangalia huna hata cha kupenda kwangu?
Hivi kumbe wewe ni mshenzi eh? Yaani mimi nilijua naongea na mtu wa maana, kumbe bure kabisa. Hivi Masanja, unanichukuliaje kwa mfano? Kwa hicho kikwapa unataka nikupende? Hebu nipishe mimi. Eh? Leo nimekufuma, si ndio eh?
Sasa mimi nifanyaje?
Si ulikuwa unajifanya mjanja? Ah, si ulikuwa unajifanya mjanja? Kwa hiyo siku hizi mimi nimekuwa bibi yako eh? Unajiona mjanja kwamba na wewe umetoka mjini, si ndio? Yaani wewe wakunidanganya mimi nyumba yangu inawaka moto. Eh? Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya ili iweje? Ulikuwa unataka nyumba yangu iwake moto, si ndio? Sasa leo kimeumana chuma kwa chuma. Unajua kinatokea nini?
Nisamee Mwasiti. Ni kwa sababu nakupenda. Unajua napata wivu sana napokuona narugodisha. Ndio maana nikakudanganya.
Ah, Lugodisha. Nilikuwa namfutafuta vumbi Masanja, alikuwa amedondoka hapa. Si ndio Masanja?
Ni kweli Masanja?
Ndiyo, nilianguka. Mwasiti akawa ananifutafuta. Mwasiti ana huruma sana.
Sawa. Basi mimi niwaache.
Sawa, kwa heri. Bahati yako. Leo ningekukaanga na mafuta ya senene.
Nilham, leo nataka kujua uwezo wako. Ulinikimbiza juzi, sasa leo huna pa kukimbilia. Kama unapenda maisha yako na unataka kupumua kwa uhuru, achana na mimi. Napenda sana ujasiri wako, napenda unavyojiamini. Kwa nini nisijiamini wakati mimi ni mwanaimaya wa hapa hapa Iluluma? Isitoshe nipo kijijini kwangu. Kwani shida yako ni nini hasa?
Nataka kumiliki hichi kijiji cha Iluluma. Nataka kumiliki kwa ruhusa ya nani? Au nataka kumiliki kama nani? Naongea kama Asma. Utakuwa umechoka kula ugali nyumbani kwenu. Wewe bado mtoto mdogo sana, au mzidi Nilham. Nenda kamwambia mkuu wako nimepigwa na Nilham. Amesema nisisubutu tena ukanyaga kwenye kijiji cha Iluluma, la sivyo nitawageuza ardhi. Wanakijiji wao wanawakanyaga kila siku. Haya, nyanyuka upotee. Umeona nini?
Sijaona chochote Asma.
Naomba uendelee hivyo hivyo kutokuona, nisisikie chochote.
Sawa.
Da, rafiki yangu, we acha tu. Kuna vitu vinanichanganya na kuninyima amani.
Vitu gani tena hivyo rafiki yangu? Niambie, huenda labda nikakusaidia.
Ni kuhusu Mwasiti. Mwasiti ananinyima amani kabisa. Kila ninapojaribu kumwambia hisia zangu juu yake, anakuwa mkali na ananifokea. Huwezi amini, jana nilipomwambia kwamba nampenda, kanipiga mtama.
Alafu isitoshe Mwasiti hakupendi, tafuta binti mwingine. Mbona wapo wengi tu hapa kijijini.
Sasa kinachokuchekesha nini hapo? Au nafurahi kwa sababu mimi nimedhalilishwa?
Hapana rafiki yangu, napigaje na mtoto wa kike?
Hapo kumbe wewe mpumbavu sana eh. Nikajua unanipa ushauri mzuri, kumbe porojo tu.
Vipi? Kimetokea nini utokako?
Nimeshuhudia Nilham akipambana na Asma.
Yuko wapi?
Subiri kwanza. Nilham yuko salama.
Kimetokea nini?
Yaani Nilham amempiga Asma kama mtoto mdogo. Nikishuhudia kwa macho yangu.
Unachoongea unamaanisha au ndo maneno ya kwenye kanga?
Namaanisha. Ndio namaanisha. Ila alinitokea akaniambia nisiseme chochote kilichotokea.
Sasa mbona umesema?
Nimesema kwako. Naamini wewe hautamwambia mtu yoyote.
Sawa.
Umesahau sio eh? Sasa jifanye ujui. Niasikie tu. Ndio utajua sasa.
Kwani kuna nini kinaendelea kati yenu? Mbona siwaelewi?
Huyu Masanja mbea kama nini?
Kwani kasikia nini?
Pita sasa, mbona amesimama? Ndio hivyo Rahma.
Basi sawa, ngoja nimfuatilie Nilham.
Masanja.
Wapi tena mzee?
Mzee nilikuwa naelekea huko. Wapi? Kidogo pilika pilika ndugu yangu. Kama lakini. Sio mwanangu,
Du, Swaiba, umenishtua. Nikadhani jimumu. Natoka shamba naelekea nyumbani. Kuna mapya?
Mapya yapo. Asma kwa sasa anahitaji kujua kila kinachoendelea hapa kijijini.
Asma hana lolote,
Unamaanisha nini?
kapigwa na Nilham kama mtoto mdogo, nikimshuhudia kwa macho yangu.
Kapigwa kama mtoto mdogo, bado sijakuelewa.
Ukweli ndio huo, ndio maana natembea kwa mbwembe, sina pressure kabisa.